Msaidie kila mmoja wetu awe na masikio ya kusikia, awe na macho ya kuona, awe na kinywa cha kunena matukufu na makuu yako. Baba, tunajiweka mikononi mwako tunaposikia sauti ya neno lako katika asubuhi na mchana wa leo. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Somo letu litahusu haki, kutenda haki. Haki huinua taifa. Tenda haki. Haki huinua taifa. Kama Mungu amekujalia kuwa kiongozi katika familia, kuna watu unaowasimamia kwenye familia, watendee haki. Jana nilikuwa naangalia clip moja kwenye TikTok. Wale wapenzi wanaoangalia TikTok, unawezekana ukawa umeiona. Baba mmoja alikuwa na mke wake na mlinzi wao anayewafungulia geti. Kawa amepiga honi, yule mlinzi akawa amefungua lile geti. Baba na mama waliposimama mbele ya hilo geti sasa, yule mama akawa amekasirika, akampiga kibao yule mlinzi. Mlinzi alipopigwa kibao na yeye akamrudishia yule mama kibao, pwa! Yule baba akawa anaangalia. Yule mama akaanza kupiga kelele, yaani umenipiga, mimi nakulipa 6,000, nakulipa na nini? Akaanza kutoa maneno ya kashfa mengi ya kumdhalilisha, jinsi ambavyo ni maskini, jinsi ambavyo anategemea pale. Akaongea ongea maneno mengi sana, huku amevaa nguo ambazo zinamdhalilisha hata utu wake kama mwanamke. Zilikuwa ni nguo ambazo hazina heshima. Akawa anaongea, anapiga sana kelele. Kwa hiyo akawa anamwambia kwamba nitakutandika tena, si kofi lingine na nini. Yule mlinzi akamwambia, jaribu uone, nitakulalua, nitakumalizia na mimi. Sasa yule baba akawa anaangalia. Baba yule asemi kitu. Yule mama mwisho akaanza kumwambia mume wake, yaani sasa huyu mlinzi anaongea hivi, hausemi chochote wala nini. Yule baba akamgeukia yule mlinzi akamwambia, muongezee kofi ya pili. Yule mlinzi hakuchelewa. Akaongeza la pili. Sasa yule mama akaendelea kusema, mimi yani uko upande wa mlinzi, yani tena unamtetea tena mlinzi na nini? Yule baba yuko kimya. Sasa yule mlinzi akaomba ruhusa, naomba nimuongezee la tatu. Sasa ilikuwa kama ka sinema, ni kakichekesho, ni vitu amenani. Lakini nilichojifunza ni kuhusu kutenda haki. Kuna watu wana vijana wa kazi, wana mabinti wa kazi, lakini hawawatendei haki zao. Wanawaona ni maskini sana, ndio maana wamekuja kufanya kazi kwao. Mara nyingine binti huyo unamwachia watoto. Watoto hao wewe umekwenda kazini, ndio atashinda nao asubuhi mpaka jioni, anajua kula kwao na nini, lakini haumthamini. Unamuona tu ametoka familia duni, kwa hiyo ni kama omba omba. Ile heshima yake unaidhalilisha. Mtendee haki yake. Wengine wanatengeneza, niseme, mitego ya vitu viharibike, alafu wawatoze kwamba umeharibu kitu hiki, Huu ni mshahara wako wa miezi 6. Kwa hiyo utafanya kazi miezi 6 bila kulipwa chochote, alafu ndio malipo yaanze. Kwa hiyo mtoto wa watu, mwingine ni yatima, wengine hali ni ngumu ya kiuchumi, amekuja kutafuta kibarua. Kwa hiyo inabidi aendelee kufanya, lakini kuna haki zake umemdhulumu, haumtendei mema. Na Mungu anasema ni Mungu wa yatima, ni Mungu wa wajane, ni Mungu wa wanaoonewa. Tenda haki. Haki huinua taifa. Kinyume chake, ukiondoa haki, taifa unaliingiza kwenye mgogoro, kwenye uharibifu. Sasa hivi katika nchi yetu, kila kona, iwe ni makanisani, iwe ni misikitini, iwe ni kwenye daradara, iwe ni kwenye familia, watu wakuta watatu wanne wanaongea kila kona. Sasa hivi nchi nzima watu wanazungumza habari ya mgogoro wa Tanzania, kwamba kuna haki ambazo zimepokonywa. Sasa hawa watu wasio na mamlaka, wasio na nguvu, wanadai haki zao hata kwa njia isiyo sahihi. Sikuungi mkono uandamane ukavunje nyumba ya watu, ukachome gari la watu, kwamba kwa sababu amekudhulumu haki yako. Wewe kama mtu wa Mungu haupaswi kufanya tendo hilo, hata kama linakuingiza kwenye uchungu, kwa sababu hilo gari halina chochote lilichokufanyia na linaweza likatumika likasaidia jamii. Kwa hiyo tenda haki. Haki huinua taifa. Katika Mithali sura ya 14 na mstari wa 34 anasema haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Isipokuwepo haki, taifa haliwezi kuinuka. Taifa litaporomoka, taifa litaharibika. Nchi nyingi hata za nje sasa zinazungumza kuhusu Tanzania. Kila kona watu wanaongea, watu waliokufa tarehe hiyo 29 na kuendelea, na yale ambayo yameendelea na huko nyuma, watu wanatekwa, wanapotea, wengine wananyongwa huko, wanakufa. Damu ya binadamu sio damu ya mnyama. Damu ya binadamu ina kilio ambacho mfariji wake na msimamizi wake ni Mungu pekee. Na ndio maana hata Umoja wa Mataifa pamoja na umoja pia wa Afrika, bara la Afrika, kuna umoja ambao unatengeneza vitu vinavyosimamia kama nchi hii inaonekana inaharibu labda vitu fulani ambavyo vimeratibiwa kama sehemu ya umoja wa kusimamia wa kimataifa, basi unasikia sauti zinapazwa kwamba kuna haki. Zimewekwa pia sheria zinazoendelea kuhimizwa katika nchi zingine kwamba ondoeni sheria ya kuua, ya kunyonga watu. Kwa hiyo angalau kwamba hata kama mtu amefanya makosa sana, basi angalau anaweza kujirekebisha, hata kama amewekwa kizuizini, angalau watu wasinyongwe. Ziko sheria zinazohimiza na kulazimisha nchi ambazo hazijaingia katika mkataba huo. Kwa nini? Ili tu kunusuru uhai wa watu. Hakuna makosa yanayokuhararisha wewe ulipize kisasi cha kuua mwenzako.
Mithali 16 mstari wa 12 anazungumza kwamba wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Kiti cha ufalme, kiti cha utawala kinathibitishwa na kuthibitika kwa kutenda haki. Haki. Na ndio maana tunaposema ya kwamba uongozi umewekwa na Mungu, maana yake lazima pawe na utaratibu wa huo uongozi unaowekwa na Mungu, kwamba kuwatii wenye mamlaka, maana hao wamewekwa na Mungu. Kwa hiyo ni kanuni gani ambazo zinawaweka wanakuwa wamewekwa na Mungu? Unaweza ukawekwa na wanadamu. Kwa mfano, umetoa rushwa, umewapa watu labda vyakula, vinguo nguo na nini, basi watu wakuchague. Maana yake hapo watu wanapokuchagua wanakuwa wamekuweka watu. Kwa hiyo unakuwa umewekwa na watu. Na shetani anaweza akakuweka pia, ukawa kwenye kiti cha uongozi lakini umewekwa na shetani. Kwa mfano, umeiba kula, alafu umeingia kwenye kiti cha uongozi. Wizi ni wa shetani, shetani ndiye atakuwa amekuweka kwenye kiti cha uongozi. Umetumia uchawi, ushirikina, watu unapofika wakati na uchaguzi na nini, wanaanza kwenda kwa wachawi ili kama ni watu wapumbazwe. Mara nyingine si kama ni kula, mpigie huyu, huyu afanye hivi, wengine wafe, wengine wanauana. Sasa kama ni mapepo ndio umeenda kuyasujudia, yamekuweka kwenye nafasi, maana yake ni kwamba hapo utawala huo Mungu hajakuweka. Utawala wa kimungu pia, ili uweze kuwa umewekwa na Mungu, tunasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Maana yake watu wamekukubali, watu wamekuchagua. Sauti ya wengi, kula ya wengi wamekupa ni sauti ya Mungu. Unaweka utaratibu halali wa kupiga kura na unachaguliwa, maana yake tayari wewe umewekwa na Mungu. Lakini nje ya hivyo inategemea umewekwa na watu au umewekwa na shetani. Sasa tenda haki, ndugu zangu wanadamu na Wakristo, wana wa Mungu. Usikubali kujiingiza kwenye kitengo kinachokuondoa kwenye haki ya Mungu, eti kwa sababu mwanadamu amekuambia sema hii sio nyeupe ni nyeusi. Kwa hiyo unasema ataniua. Acha akuue, ufe kifo cha kusema na kutenda haki. Biblia inasema kwamba usiwaogope wanadamu wanayeua mwili, alafu baada ya hapo hawana zaidi tena ya hapo. Hawawezi kukupeleka jehanamu wala mbinguni, yani hawana uwezo wowote. Muogope yule ambaye ana uwezo wa kukuangamiza na kukupeleka jehanamu moja kwa moja. Tenda haki. Unapoondoa damu ya mtu, Wakristo na wanadamu mnisikie, na watawala mnisikie, maana sauti hii inafika kwenu. Wale mnaowatuma wawapelekee, wawaletee taarifa, wachungaji wanasema nini, wanawaletea, msikie sauti hii kwamba tenda haki. Damu ya mtu inalia. Mathayo sura ya 23. Tangu kifo cha Abeli damu ililia. Mitume na manabii, damu inalia. Wenye haki wa Mungu Unapoondoa haki ya mtu na kuangamiza kilio hicho, wewe utapata fedha, utapata vitu, lakini hautakwepa hasira ya Mungu. Hakuna binadamu atakayeishi milele duniani. Haki haina dhehebu. Haki haina dini. Haki ni ya watu wote. Kama Mungu asivyo na dini, Mungu hana dhehebu fulani kwa Mungu ni wa dhehebu fulani. Mungu anasimamia haki. Na ndio maana tunapoangalia wenye haki wanasimama kwenye uongozi, Biblia inasema mwenye haki akiongoza watu hufurahi, muovu akiongoza watu huugua. Sasa katika Mathayo sura 23 na ule mstari wa 26 mpaka wa 36 anaonyesha jinsi madhara ya kumwaga damu ya wenye haki mpaka watumishi wa Mungu. Unasikia watu wa dini nao wametekwa, mashehe, mapadri, wachungaji, watu waliokuwa wanasimamia haki wanasema hapana, njia hizi sio nzuri, wanasikia wameuawa. Nchi inaingia kwenye laana. Viongozi hao maana yake ni viongozi waliooza, hawatakiwi kuendesha nchi. Wanatuingiza kwenye mgogoro mkubwa. Maombi yako ni ya muhimu sana, ndio silaha pekee unayotakiwa uitumie. Katika Mathayo 23 mstari wa 26 anasema hivi, 23 mstari wa 26, 29 mstari wa 29 mpaka wa 36. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwa zamani za baba zetu, hatungelishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi nawatuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yoyote ya haki iliyomwagwa juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo haya yote yatakuwa juu ya kizazi hiki. Sauti ya Mungu inasema tangu damu ya Abeli, damu ilikuwa inalia. Mungu anamwambia Kaini, mbona damu ya ndugu yako inanililia? Wenye haki wanapotetea haki za kimungu, wanapotetea haki za wananchi na wakauawa, Mungu hawezi kutabasamu. Na wale viongozi wenye sauti za kuzungumza watakaonyamaza na kuendelea kunyamaza, hukumu ya Mungu itakuwa juu yao. Mungu anasema nimekuweka kuwa mlinzi. Ukiona upanga unakuja useme. Kama utanyamaza, wale watu watauawa, damu yake nitaitaka mkononi mwako. Maana yake ni kwamba tuna wajibu kama watumishi wa Mungu kupaza sauti na kusema kuua watu, kuteka watu ni dhambi. Nchi yetu haitakiwi kutembea katika mwendo huo. Ni kosa baya linaloiletea laana nchi. Lazima watu wa Mungu kuomba. Tulijifunza juzi, Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Tutamshughulikia kwa maombi ili asiishi. Mungu amekataa, na tutamtii Mungu aliyetuagiza. Hatuwezi kwenda kinyume na Mungu. Mungu anatutaka tutende haki. Haki kwenye familia. Wazazi, msiwachokoze watoto. Watoto wanazo haki zao, haki za kusoma, haki za kucheza. Mara nyingine akicheza hapa kosa, akicheza pale kosa, maana yake acheze wapi? Hatuzungumzii watoto kwamba mje kucheza hapa mbele. Hapa sio mahali penu pa kucheza. Tena walimu mara nyingine nilifurahi mwalimu aliwasaidia hapa. Mara nyingine na fimbo zinachukuliwa, anapelekwa nje. Kwa nini ulikwenda pale mbele kucheza? Kwa sababu watoto wao mawazo yao ni kucheza, hawajui kwamba ni kuabudu. Kwa sasa wanakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Ukifika na wewe jitahidi kula chakula na nini, ukue haraka haraka na uwe mtu mzima na ukue, utacheza hapa. Lakini usije kucheza hapo wakati wa kuabudu, watu wanaabudu. Eneo lako umepewa hilo, endelea kucheza wewe, jinome tu huko, lakini usije hapa. Mchungaji amekataa na Mungu amekataa. Sasa kama unafanya fujo utakuwa unamtumikia shetani. Kwa hiyo watoto wana haki zao ndani ya familia, ndani ya taasisi mbalimbali, lazima watoto wapewe haki zao. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 6 juu ya watoto na juu ya wazazi. Na watoto lazima mjue wajibu wenu kwa viongozi na kwa wazazi. Kila mmoja ajue ya kwamba kuna mkubwa juu yake, ambaye hana mkubwa juu yake ni Mungu peke yake. Uwe waziri, uwe rais, uwe sijui nani, kila mmoja ana mkubwa juu yake. Usipotekeleza ya kutoa haki kwa mkubwa wako na kwa mdogo wako, jua ya kwamba kuna hukumu inakusubiri. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Sio kuwatii kwa kitu chochote tu, katika Bwana. Kuna makabila ambayo watoto vijana wao unafika wakati wa kwenda kuiba mifugo, wazazi wanaamuru, ehe, mnakwenda labda nchi ya jirani au mnakwenda kwenye kabila fulani kwenda kuiba mifugo, na wewe umeokoka. Hauwezi ukamtii mzazi kwa sababu mzazi amekuambia nenda ukaibe. Tunatii katika Bwana. Lazima yawe ni mambo yaliyo katika hali ya kijamii, mambo yaliyo katika hali ya kimungu. Chochote anachosema mzazi, hapo ndipo atakapotii. Lakini kama yuko kinyume cha kukutendesha dhambi, haupaswi kutii. Tutaona jinsi ambavyo hata Shadraka na Meshaki na Abednego walimkatalia mfalme. Mfalme anawaongoza wamwabudu yeye, waabudu sanamu yake. Wakasema kama ni kufa tufe, lakini hatuwezi kuabudu, hatuwezi kukuabudu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kutii kwa viongozi walio juu kunategemea ni amri ipi. Amri ya kuua hatuwezi kutii, hatuwezi kutii. Mungu amekataa kutoa uhai wa mtu. Najua askari wanakuwa na kibarua mara nyingine kigumu sana. Kozi walizofundishwa za ule utii, chochote anachoambiwa ni kupiga saluti na kutii. Inamfikia mahali kwamba anatakiwa atoe uhai. Nilikuwa Mwanza Jumapili iliyopita kwenye kanisa la jirani, kijana na pikipiki anakwenda kuabudu kanisani, kalengwa risasi, pigwa kichwa huko chini, kijana akafa pale pale.
Jumatatu ile palikuwa kanisa zima ilikuwa ni msiba mzito. Kijana anaenda ibadani, hajakosa mtu chochote, anauawa. Mtu anatoa uhai wa mtu, amekosa nini? Sehemu ya jirani nilipokuwa, risasi zilikuwa zinalia kama mvua. Watoto vijana tu wa shule 13 walikuwa wanaangalia video mpira. Wamefika wakaambiwa lala chini. Wakalala chini, hawakubisha. Wakamiminiwa risasi za moto. Vijana wote 13, mmoja ndio alienda kufia hospitali, wengine walifia pale pale, hawajamkosea mtu. Hapana. Mungu anakataa kutoa roho ya mtu. Mungu anakataa mauaji. Vijana wamekosa nini? Vijana wanaangalia mpira, wamekutwa wamekusanyika pamoja. Nimeacha wazazi na lile eneo, msiba ulioko pale, watu wanavyogaragara, watu wanavyolia, inatia uchungu. Angekuwa mdogo wako, angekuwa mama yako, angekuwa ndugu yako, ndio amenani, utajisikiaje? Wale wanaofurahia ni watawala wachache, wale ambao wanatengeneza himaya yao ya kujihami kwamba nafasi yangu itaondolewa. Lakini kilio kinakumba nchi nzima. Kama kanisa la Mungu, maneno haya kuingie sana kwenye maombi yako, kwenye maongezi yako. Usifanye kazi ya shetani. Kama mtawala amefanya kosa na hafai, tutasema amefanya kosa. Ukisema amefanya kosa ni uchochezi, ukisema kuua ni uchochezi, watu uwe wote. Wengine tuko tayari kufa. Hata sasa hivi tuko tayari kufa. Lakini nitasema giza ni giza, nuru ni nuru. Kuua ni dhambi. Watu wazima wenye ufahamu wa kibinadamu tulioumbwa nao, sisi ni tofauti na wanyama. Ukimkuta binadamu anashambuliwa hata na mnyama mahali popote, hata kama sio dini yako, sio kabila yako, na unayo silaha, huwezi kumwacha yule mnyama amuue yule binadamu. Kuna namna ya uchungu wa kibinadamu kwamba binadamu mwenzangu anauawa hapa na mnyama, utamuokoa yule binadamu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tuna utu, utu ambao unakulazimisha. Tafsiri ya utu ni ubinadamu. Kuna ubinadamu ambao uko ndani ya maumbile. Ukimwona mtu anafurahia vifo vya wenzake, huyo mtu ni kibaraka wa shetani. Mungu mwenyewe anasema kwamba, Mungu anasema mimi sifurahii kifo cha mtu muovu. Ni heri huyu mtu atubu akaishi. Mungu afurahii kufa kwa mtu muovu. Sasa mtu anayefurahia watu wanayekufa, huyo ni adui wa Mungu. Maombi yako ni ya muhimu sana. Kama unajiona uko salama, yule ametekwa, bado zamu yako. Utafuatwa, utaambiwa ulisema watu wasitekwe, watu wasiuawe. Kwa hiyo na wewe twende. Na wewe utapelekwa mahali pa kuondolewa uhai na kutobolewa macho. Kwa hiyo lazima tuseme ukweli, wana wa Mungu. Ndio utakuwa kipenzi cha Mungu. Haki huokoa taifa. Tuendelee mistari inayofuata.
Katika Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanakufa kabla ya muda wao kwa sababu ya kuwadharau wazazi wao, kutokuwatii wazazi wao, wampeo maelekezo mengi na wazazi wao hawafanyi, wanaishi siku chache duniani. Anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana, yaani waweze kutenda vitu vya haki. Anaendelea anasema, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Yaani kama vile ambavyo ungefanya kwa Yesu, ndio watii walio juu yako, walio bwana wako, walio wakubwa zako, wala si kwa utumwa wa macho ya macho tu, kama wanaojipendekeza kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Hapa na maana usione kwamba tu bosi wako anakuja ndio unaanza kukimbia, kuanza kutenga si chombo jikoni, kuanza kufagia fagia. Anasema kama wanaofanya kibinadamu kwa macho. Anasema fanyeni utumishi wenu kwa kunyenyekea na kwa hofu, kwenye ajira na kazi mnaoifanya. Fanya kwa hofu, kwa heshima ya ndani. Sio umepewa haya maziwa ya watoto kunywa, haya mayai wachemshie watoto wanywe, wewe unachukua kile kiini unakula, maziwa unakunywa, na wasondekee watoto maji, maana mzazi hayupo. Utahukumiwa kwenda jehanamu. Hata ungejidanganya umeokoka, utakwenda jehanamu. Tenda haki kwa bwana wako, kwa majukumu ya kazi yako uliyopewa. Mungu anataka haki. Anasema hapo sio ile haki ya kujifanyisha, ya kufanya tu kwa macho ya binadamu. Tenda kutoka moyoni kabisa ukimaanisha. Anaendelea mstari wa 8 na wa 9, anasema mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi akina bwana watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Maana yake ni kwamba hata na wewe, maana yake kuna Bwana wako yuko mbinguni. Usifikiri bosi tu ni wewe. Kila bosi, kila kiongozi, kila mtawala ana mkubwa wake aliyo juu. Kwa hiyo tenda haki kwa hao walio chini yako. Acha upendeleo, acha kunyanyasa watu. Tenda haki. Usiue watu, usiangamize watu. Watu wanataka haki hii. Wewe kwa sababu umekaa kwenye kiti cha madaraka kimesha kulevya, ili usitoke hapo sasa unaanza kuangalia tu, yule anaweza akawa adui yangu, yule anaweza akasababisha nikaondolewa hapa, yule nyonga, yule ua, yule ua. Unafikiri wewe utaishi duniani milele? Yanakuja mateso, kilio na kusaga meno ambayo yatakukuta, na damu zote ulizomwaga, damu zinalia. Ndio maana Biblia inasema kwamba usinywe damu. Damu ni uhai. Katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4 anakataa usinywe damu. Hata kama ni mnyama, maana yake kwamba sio amenyongwa tu, maana yake achinjwe, maana yake damu itoke, maana yake usile nyama iliyosongolewa na damu. Damu ni uhai. Sembuse damu ya mwanadamu ni ya thamani mno. Usiondoe uhai wa mtu. Biblia inasema katika Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 18 mpaka ule wa 25 kuingia sura hiyo inayoingia ya 4 mstari wa kwanza, anasema hivi, Wakolosai 3:18, ninyi wake Watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Sio utii ili mradi tu kwa kuwa ni mume tu, ni utii katika Bwana. Kama anakuondoa kwenye wokovu, kama anakuondolea nuru ya wokovu wako, hatutii. Tunatii yale yanayohusiana na katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Maana yake utii huo maana yake ni katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Ninyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo, mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Ninyi akina bwana, wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Kwa hiyo kutenda haki kwa watu wote, uwe mkubwa uwe mdogo, wote tunatakiwa kutenda haki, na hiyo haki inatendwa ni katika Bwana, sio inayoondoa uhai wa watu, utu wa watu. Hawa vijana Shadraka, Meshaki na Abednego, hebu tuwasome Danieli sura ile ya 3. Walizungumza maneno ambayo tunaweza tukayasoma, lakini yangekuwa kwako sijui ingekuweje. Watu wanaambiwa usiabudu, unajua kanisa ndio linalengwa. Watu wanaambiwa usiabudu. Liliposimamishwa kanisa la mhubiri mmoja Gwajima, nchi nzima makanisa yote zaidi ya 2000 yamesimamishwa, kwamba mtu mmoja amefanya kosa linalohesabiwa kwao ni kosa. Alafu kanisa la hapa Iringa linasimamishwa kwamba hamruhusiwi kuabudu. Pale Mwanza hamruhusiwi kuabudu. Huu ni ushetani. Watu wamenyamaza kimya. Hakuna anayepiga kelele, hakuna ile si alinihusu, ile si ni kanisa la fulani. Hapana, kanisa ndilo linalolengwa. Umenyamaza huyu tayari utashangaa linainuka jingine. Si wamenyamaza? Kanisa halina makosa, hao watu hawajafanya kosa chochote. Ili dhehebu ni taasisi, ina bodi ya wadhamini ambayo imesajiliwa, inayowajibika. Bodi haijakosa chochote. Mtu mmoja ambaye ni kiongozi ameitwa askofu, amekaa pale juu tayari kwamba amekosea, kwamba tayari makanisa yake yote nchi nzima yafungwe. Huu sio utaratibu wa kimungu, hii sio haki. Huu ni udhalimu na ushetani. Sio haki. Sio haki. Hawa vijana nao wakaingizwa katika mtiririko. Danieli sura ya 3 mstari tuanzie hata wa 8 mpaka wa 19. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, "Ee mfalme, uishi milele. Wewe ee mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakayepo isikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zozote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu," ambayo ilikuwa ni sanamu iliyokuwa na sura manake ya mfalme mwenyewe. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu Atatupwa katika tanuru ya moto, ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, ee mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, maana yake wanapewa nafasi nyingine tena ya mwisho. Je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Je, ni kwa makusudi au tu ni bahati mbaya tu, labda mkusikia tangazo mkuelewa na nini? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Anaongeza kufuru nyingine mbaya pale, anasema naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Hapo amegusa tena pangine pabaya sana, kwamba hakuna mwingine kama yeye anayeweza kuwatoa kwenye mikono yangu. Manake yuko juu ya kila kitu duniani kote. Haya basi, Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe. Okay, mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, yani maana usijisumbue, Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura yake ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maneno mazito ya kufungulia mauaji, kwamba hawa vijana wafe kikatili, iwe fundisho kwa wengine ambao wanafikiria kuto kuniabudu, maana amejiweka katika nafasi ya Mungu. Lakini Mungu alijitetea mwenyewe, kwa sababu ameshadhalilishwa, ameshaambiwa kwamba hakuna Mungu atakayeweza kuwaokoa. Basi hata maneno haya yakamfanya Mungu angalau waingilie kati, afanye hata yale ambayo mara nyingine ya kufikiria kuyafanya. Na ukiri wa hao vijana walivyokiri kwamba Mungu anayemwamini kwamba ana uwezo, Mungu akawaponya. Ndugu zangu, wana wa Mungu, tumekutana duniani, tumekutana duniani, na kila mmoja ataondoka kwa namna yake. Kila mmoja ataondoka kwa namna yake, hata kama vifo vitafanana, kwa wakati wake, kwa namna yake, tutaondoka. Hakuna atakayeishi milele duniani. Tutende haki. Mungu ametupa taifa zuri. Ni watu wachache wanaoweza kuingia na kuliharibu. Kuna madini mengi ambayo hata nchi zingine katika ulimwenguni hakuna. Tuna mbuga za wanyama, tuna gesi, tuna kila namna ya madini na vitu mbalimbali. Mungu ameitajirisha nchi hii katika utajiri wa ajabu. Lakini wako watu wachache ambao wanataka Watufanye kuwa watumwa wao, zile mali za Mungu walizoziweka wachukue wao, wakati ni mali za nchi za wananchi Mungu ameziweka, wao ndio waanze kujilimbikizia. Sasa kanuni ya Mungu huwa ni ajabu sana. Mara nyingine Mungu huwa ananyamaza kimya mpaka watu waombe, mpaka watu waseme, mpaka watu wakurupuke waseme vipi. Tulisoma juzi andiko la Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 24. Herode akaliudhi kanisa, akalitendea mabaya kanisa, akamchinja Yakobo, akamuua Yakobo. Baada ya hapo alipoona imewafurahisha watu, hakuna action yoyote na nini, akamkamata na Petro, akamweka gerezani. Kanisa, Biblia inasema kwamba kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Mungu akadondosha malaika, akaenda kumtoa Petro pale gerezani. Wale walinzi wakauawa kwamba imekuwaje Petro ametoroka hivi na hivi. Na yule yule Herode mfalme mwenyewe aliyekuwa ametoa hayo maagizo, Biblia inasema kwamba alipokuwa amesimama kwenye hotuba pale anaanza kujitamba na watu wakaanza kushangilia, ni sauti ya Mungu, sio ya binadamu hiyo. Pale pale akapigwa chini, akafa pale pale mbele ya hadhara, akaliwa na chango. Maombi ya watu wa Mungu, chango atawala hao ambao hakuna namna yoyote ya kuwaondoa na nini, Mungu atashughulika nao. Lakini hawawezi wakaua Watanzania hivi hivi, hawawezi wakamwaga damu za watu ovyo ovyo. Watu wana hatia. Mtu anasema tunataka sijui katiba nzuri, mbona katiba hii ina hivi na hivi? Wengine wanasema kwamba mbona katiba hii inaruhusu viongozi sijui wa kutoka kule sijui Zanzibar ndio wanakuwa marais mpaka huku, wanakuwa bara, mbona huko huku bara hawaendi kuwa marais kule, hawapati hata uongozi kule? Tuweke uwiano. Yako mambo ambayo yana logic, yako mambo ambayo unaona kwamba jamani kweli paweke uwiano fulani. Kwa nini hawataki? Hapana, hii tutailinda kwa nguvu zote. Hapana. Haki, wananchi waongozwe, waelekezwe kwa haki. Familia yako unaposimamia kama kiongozi, ni simamia haki, ili taifa hili Mungu atabasamu, Mungu alibariki taifa letu zuri lenye vitu vingi, vitega uchumi vingi, ambalo nchi hii ina uwezo wa kuwa tajiri kuliko maelezo. Tunaona tu Rais Magufuli aliposimama katika uongozi, jinsi alivyoweka moyo na uzalendo wa nchi, alivyothamini wananchi na mali na kila kitu, hali ilibadilika kwa muda mfupi. Tanzania ikawa kwenye ramani ya dunia, kwamba Tanzania kuna nini? Gonjwa hili limekuja, Watanzania wenyewe hawafi. Rais ametangaza watu wote kufunga siku 3, watu wote maombi. Anamjali Mungu, anamthamini Mungu. Anasema nchini tajiri sana, hatuna umaskini. Hana haja hata kusafiri, hata kwenda nchi za nchi wapi, anapambania tu wananchi. Lakini chema akidumu, maskini wa Mungu akaondolewa duniani. Watasimama watu mbele za Mungu. Hata ungeua wangapi, wewe hautaishi milele. Iko siku. Tuna rais ambaye nimempenda bure, Ibrahim Traore huyu wa Burkina Faso, kijana tu. Amezungumza mambo kwa ajili ya nchi ya Tanzania, amezungumza mambo ya kwa bara la Afrika, nchi yake. Anakuwa na uchungu, anasema ya watu wenye moyo wa namna hii wanazungumza zile haki, kwa nini iwe hivi, kwa nini iwe hivi? Lakini ndio watu wanayechukiwa, watu wanaonekana tu kuna mafisadi wanataka wakae mahali fulani, huyu anatubizia, huyu anatubizia. Wewe angalia hata wenye haki wakiwa kwenye ofisi, wakiwa kwenye maofisi tu kwamba wamezuia michongo ya watu na nini, atatengenezewa huyu mpaka atoe kwenye hiyo ofisi, maana anazuia kula kwa watu, anataka haki itumike tu. Sasa utakuta mpaka hawatenda haki na nini, wanashutumiwa, wanaharibiwa. Wewe tenda haki, ukifa kwa ajili ya haki una mahali pazuri pa kuingia mbinguni. Mungu anatafuta wenye haki, sio wadhulumaji wanaoiba, wanaoua wenzao.
Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Inapofika mahali watu wa dini wanauawa, watu wa dini wanatekwa, watu ambao ni watu wa kuhubiri amani, watu wa kuhubiri watu acheni haki, acheni mabaya hivi na hivi, nao watu wakizungumza kwamba eti siasa, eti makanisani eti imekuwa ni siasa. Kuzungumza acha ubaya ni siasa. Wakati wa matangazo mnasema leta haya kanisani watangaze, tunafanya hivi na hivi na hivi. Wakisema hicho acheni ubaya eti ni siasa. Viongozi wa dini mnasikia mara mashehe, mara maaskofu, mara mapadri, wachungaji, wengine mpaka dakika wametoroka nchi, hawapo nchini. Kwa nini? Hapana. Hiyo sio nchi ambayo Mungu ametupa tukae nayo hivyo. Sisi ni walinzi wa nchi yetu. Hatulindi kwa mtutu wa bunduki, lakini kwa maombi yetu tutawang'oa wale mapandikizi wabaya wanaoharibu nje nchi. Mungu awafyekelee mbali kwa jina la Yesu Kristo, waliwe na chango, waondoke madarakani, ili wakae wenye haki wanaoweza kugawanya mali Mungu alizozibariki kwa ajili ya wananchi, ili ziwafaidie watu wote, watu wakae na amani, watu wale mali ambazo Mungu amewabarikia. Lazima tuombe. Hata ungeuawa usiogope kuuawa kwa kusema kweli. Hata ungekuambia kwamba unachochea, mwambie lazima niseme kitu cha kimungu. Nimeona huu ni weusi, unaniambia kwamba niseme ni weupe? Haiwezekani. Waue wanavyoweza, lakini sema kweli, kaa kwenye haki ya kimungu. Nchi yetu ikae mahali pazuri. Tuwaombee viongozi wazuri wafanye kazi zao katika wema na ubora. Tuwaombee. Wana hali ngumu kwa sababu wale mafisadi wamekaa kwenye vitengo, wakijaribu kuna nini tayari wanazibwa midomo, wanateswa, waambiwa utafukuzwa kazi, utafanywa hivi na hivi. Tuwaombee. Mungu atupe wenye haki wengi waongoze nchi, wasimamie. Mimi wana wa Mungu, maisha yangu nimeyaweka rehani kwa Mungu. Popote niwe mbele ya rais, niwe mbele popote, nitazungumza hiki ninachokihubiri, ninachokizungumza. Siwezi kuruka mpaka wa neno la Mungu eti kwa kuiogopa eti sura ya mtu. Yaani hata usichelewe, hata ungeniua hata jana, usichelewe. Nitazungumza ukweli. Nitazungumza kitu cha kibiblia ambacho nimeapa, nimekabidhiwa kumtumikia Mungu. Siwezi kufurahisha matumbo ya wakubwa eti tunizungumza hivi. Mhubiri mmoja akasema, enyi maaskofu mnapoitwa mbele wakubwa, alikuwa Abiudi, mnaitwa mbele ya wakubwa, mnakwenda mnapewa vibahasha. Badala ya kuambia ukweli, mnapewa vibahasha, mnakula, mnaondoka, mjasema ukweli, mmefyata tu mkia. Mungu atawahukumu askofu, Mungu atawahukumu watumishi. Amezungumza kwenye nani? Na huo ndio ujumbe halisi wa kimungu. Mara nyingine hata tunapaswa kuweka uzuio kabisa kwamba kama wana shida waje ofisini kwa kuzungumza, tuombe. Si watu kusanye kusanye pale waanze kutupa vichakula vyakula na vibahasha vyao, eti tufuate maneno yao ndio tuanze kuzungumza kwa wananchi. Mambo ambayo yana hila ndani. Yuda ametengeneza mambo ya hila, anaonekana kama anaongea pointi, lakini kwa macho ya kiroho Yesu akagundua haya mafuta haya si yangeuzwa, si wangepewa maskini kabisa, ingekuwa hasa yanamwagwa chini. Angalia sasa hasara hii. Inaonekana kama ni ka point, lakini kwa macho ya ndani kuna hila wametengeneza, kuna hila. Yesu akamwambia Yuda neno zito. Mimi nikikwambia unaweza ukasalimika. Nikikwambia kwamba ni heri usingezaliwa, nikikwambia mimi mchungaji, yuko mwenye kauli ya mwisho. Sasa huyo mwenye kauli ya mwisho akikwambia wewe kwamba ni heri usingezaliwa, unategemea nini? Wale wasaliti wa kuliharibu kanisa, wa kuharibu haki ya Mungu, unapeleka vitu ili watu wa Mungu waangamizwe, waharibiwe. Mungu hatakuacha. Kufa utakufa kifo cha kutisha, na jehanamu utaishi milele. Nitaomba.
Funika macho yako, nimshukuru Mungu kwa hitimisho hili. Kwa hitimisho hili Mungu amezungumza na wewe kuhusu haki. Wakati umefunika macho yako na tafakari, jiulize, Yesu akija sasa hivi kabla sijatoka madhabahuni hapa kuja kuchukua kanisa, je, utakwenda? Ni mmoja ya watu waliookoka kweli utakwenda au utatupwa kwenda jehanamu? Ukijikuta ya kwamba hauko kwenye mstari wa uokovu, haujaokoka na upo ndani, nitakuombea. Wewe unasema.